Naye alikuwa hapa hapa kwa floor, Mr. Speaker. Leo niko na wao wote hawa. Anatuambia ati license zimekuwa cheap baada ya Joho kuwa gavana Mombasa County. Mr. Speaker, namkosoa huyo mbunge nikimwambia ya kuwa Joho akiingia kuwa governor wa Mombasa County 2013 medical nilikuwa nalipa shilingi 750, na alipoingia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ni medical ilipanda mpaka ikafika 2250. Up to now ndio tunalipa, Mr. Speaker. So wabunge ambao mko hapa mnataka kusanitize watu wenu, wacheni upendeleo. Mwenye ambaye ana sanitize watu hapa Kenya ni mmoja tu, Raila Amolo Odinga ndiye ana uwezo wa kusanitize watu. So wabunge, wacheni kujipatia nafasi ya kusanitize wa watu. Hiyo kazi sio yenu na hamuiwezi, Mr. Speaker, hawaiwezi. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kugusa kidogo pale ule mshukiwa wa Yala nini Kware, Mr. Speaker, tumeona tukiambiwa ya kuwa ametoroka. Waheshimiwa na wabunge wenzangu, wacheni niwaambie, yule ambaye hajaenda jela, kutoroka jela ama kutoroka police station, hiyo ni kawaida. Unaweza kutoroka ukitumia ujanja wako, akili yako na nguvu zako na mfuko wako. Asante sana, Mr. Speaker.
Asante sana Mheshimiwa Wajackoyah. Wacha tusikize Mahmud kwa uchache.
Wanabunge wa jambo hapo kwa wazima.
Endelea na sisi. Hata kula chapati zako tena.
Haya, mimi naitwa Mohamed. Mimi naitwa Mohamed. Na mimi nakaa Changamwe hapa. Wenzangu wote wamechangia maneno makadhaa hapa, lakini kuna mahali nitachangia mimi kivyangu. Hebu niambieni kusema tu ukweli, tuache kufanywa kama sisi ni wapumbavu. Hapa Changamwe ukiingia hapo ndani kuna kefuli ama kuna kefuli pale ndani? Sina kefuli pale ndani?
Changamwe wapi? Polisi Changamwe sokoni ama wapi?
Changamwe polisi hapa. Nasema Changamwe polisi, kuna kefuli ama hakuna kefuli?
Sio polisi, DCI huko ndani.
Wewe wacha tuongee kitu fact.
Hatuelewi.
Nasema hayo ni maswali ya kina, si ati yanahitaji majibu, ni vitu tu tunaelewa. Haya,
Jaza kichwa cha chau bana. Ama wacha nipatie, wacha mpa mfano sasa kama hujaingia mahali.
DCI huyu jamaa.
Nasema sasa kwa mfano, sasa nitoe mfano. Wewe umeshikwa na umepelekwa wapi? Kamiti prison. Kamiti prison utakimbia?
Ndio mwenyewe.
Mtakimbia hapo?
watu wanakimbia.
Alikuwa hajahukumiwa bado.
Kamiti prison hapo usikimbia, my friend.
Kabla Kamiti hajahukumiwa.
Kamiti prison huwezi kimbia. Mimi nishafika Kamiti prison, kama hujafika mimi nimefika Kamiti prison, huwezi kimbia.
Sasa yeye alikuwa Kamiti.
Juu pale kuna polisi, chini kuna polisi, pale kila mtu kila polisi. Tunarudi mahali sasa imada. Huyu jamaa vile alisema aliua watu wetu pale, akapigwa sijui wapi huko, akatupwa huko, akatolewa kwa maji huko, wasichana sijui au wafungwa sijui walikimbia namna gani. Mimi bado sijaamini. Hao wafungwa kuona ametoka pale, lazima kuna kitu kimetembea hapo ndani.
Tuelewi.
Na DCI wafanye kazi yao. Wale mapolisi walifutwa kazi ndio wanajua ni nini hawa jamaa wamefanya akakimbia pale ndani. Wewe umeua watu pale, alafu wewe unakuja utuambia watu wamekimbia. Wamekimbia kivipi pale? Na serikali iko pale inafanya nini kazi yake?
Angalia YouTube, angalia YouTube.
Serikali iko pale inafanya kazi yake ni nini?
Ngoja
Serikali zinakungojea pale ndani. So ni mfungwa umefanya uhalifu, serikali zinangojea pale mtu ndani. Eh?
Mimi naenda kama utajadiliwa mada.
Kama sasa wewe kama unaogopa kujadili mada, na hiyo mada mimi nimejadilia, nasema huyo muuaji atafutwe, aelezwe kwa nini aliua watu wote akakimbia. Ile kitu namalizia, serikali kuna mahali walifeli mtihani.
Hii ni serikali lazima serikali ogopa na kukimbia.
Serikali imefeli mtihani. Wafungwa hawezi kukimbia mahali hapo, leo tuambie wamekimbia namna gani? Hapo kuna mchezo tunacheza paka na panya hapo. Huyo mfungwa amekimbia namna gani? Wameua watoto wetu pale. Watoto wameuawa pale wengi sana. Wasichana wameuawa pale wengi.
Mackenzie pia alikimbia bwana.
Alafu kwa nini Mackenzie hajakimbia kwanza? Hata nimesahau. Kwa nini Mackenzie hajakimbia hapa?
Timu yake.
Mackenzie kwa nini hajakimbia mpaka leo? Si Mackenzie iko pale ndani mpaka saa hii. Na kesi inaendelea.
Mackenzie ni pastor, hawezi kimbia bwana.
Eh? Tuache kuambia ni uongo bwana. Mackenzie kwa nini hajakimbia mpaka saa hii? Huyu amekimbia, huyu amekimbia nini?
Muuaji atakana afungwe na wauawe.